Hello wapendwa, karibuni katika YouTube channel yangu. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe, like na kucomment chini kabisa katika video hii, ambapo video hii inaelekeza jinsi ya kumuinamisha mwanamume, ila kila unachokitaka, kila unachokiongea, kila unachokikusudia kwa mwanamume huyu, basi unakipata kwa muda husika. Jamani, naomba msisahau kushika alama nyekundu ambayo iko pembeni hapo ya simu yako imeandikwa subscribe. Shika alama hiyo ili kusudi nikiposti video nyingine wewe wa kwanza kukufikia. Hapo ulipo mbele yako unaona kama kuna ni mgomba, mgomba wenyewe umebeba ndizi. Mgomba wenyewe umebeba ndizi. Na huo mgomba kama unavyoona ni mgomba ambao ni mdogo, sio ule ambao umekomaa, ambao umetoa zao la kwanza kabisa la ndizi ambao tutautumia kwa leo hii. Kwa hiyo basi katika mgomba huu nadhani mmeona kuna ndizi zimeanzaanza, alafu kuna hili dude jekundu mnaoliona. Nadhani mnaona tofauti. Huu mgomba bado ni mdogo kabisa kama mnavyoona chini. Mkiangalia chini ni mdogo. Alafu ukiangalia mgomba ule kule mwisho kama mnavyoona ni mkubwa, ni mkubwa sana. Sasa tutumie mgomba mkubwa, tunatumia mgomba mdogo ambao ndio umeanza kubeba. Huo mgomba ukianza kubeba kama unavyoona unakuwa kidogo hauko straight, hausimami kama ulipokuwa. Kama mgomba ukiwa unaanza kuota unakuwa umesimama kama hivi. Huu mnaona ni mgomba ambao unaanza kuota, unakuwa uko straight kuanzia juu mpaka chini. Lakini sisi tunatumia mgomba ambao umebeba ndizi huu hapa. Ili kwa kusudi letu la video hii ni kufundisha kuhusu jinsi ya kumuinamisha mwanamume. Ni jinsi ya kumuinamisha mwanamume kuna kwa kutumia huu mgomba tunatumia kwa aina mbili. Unachukua hili dude hili hapa, kama una jirani yako unaweza kwenda ukaiba, kama una sehemu unapojua unaweza kwenda ukachukua. Unachukua hili dude ambalo liko kwenye ndizi. Ukishachukua hili dude, kuna njia mbili. Unaweza ukalichukua hili dude ukalianika kwenye jua, alafu ukilianika kwenye jua likikauka unatwanga. Ukishatwanga unatumia kama dawa, ambayo kama dawa unaweza ukasema kama fulani fulani nimekuinamisha kwanza sasa hivi, kama mgomba huu ulivyoinama basi kwanza leo uiname hivi hivi. Kama mgomba huu haunyanyuki tena basi na wewe usinyanyuke, kila nitakachokitaka, kila nitakachokuambia wewe unaitikia tu na kukubali. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo unaweza ukatumia. Njia ya pili, kama unaona uvivu kuanika, unaweza ukachukua ile dude ukakata tu kidogo hapa. Siwezi kuchukua jamani, nitaharibu migomba ya watu. Unakata kidogo hapa, ukishakata kidogo unachukua unapeleka unachoma. Ukishachoma, inaweza ukiwa umechoma, inaweza ikawa imekauka, ukachonga vizuri, ukachukua ukamwekea kwenye chakula. Unaweza ukatumia kwa muda siku 7 au wiki 2, inategemea na imani yako. Kwa hiyo ukiwa na imani nzuri unaweza ukafanikishwa. Hiyo ni dawa ya limbwata ambayo unaweza ukasaidia kumkamata mwanamume kila unachokitaka na kuwa anaitikia, hata ukimsema hasemi chochote, hata ukimgombeza hakwambii chochote. Kwa hiyo wapendwa, kwa leo topic yangu naomba tuishie hapo. Msisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu, like kwenye sehemu yenye godedumba ambalo liko namna hii, na msisahau kucomment chini kabisa. Ukishuka chini kabisa kwenye video, kama hujaelewa video hii unaweza ukacomment kule chini ukaniuliza chochote na nitakujibu nikiingia online na hata nikakujibu. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapo. Bye bye.